Karibu tena mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Hapo awali ulikuwa nami Imani Henrick katika Yasemavyo Magazeti, ambavyo nimekusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyojitokeza katika magazeti yaliyotufikia leo studioni, na nakukaribisha tena katika kipengele cha Jahara, ambapo kama ilivyo ada kila siku baada ya Yasemavyo Magazeti tunakuwa na kipengele hiki cha Jahara ambacho tunazungumzia masuala kadha wa kadha kuhusiana na sekta mbalimbali, na leo tutazungumzia sekta ya afya, ambavyo mada ya leo inasema kuelekea siku ya uti wa mgongo, yani tarehe 5 kwa maana ya kesho, kwa kimombo inaitwa spinal cord. Tutakuwa naye Mariam Kassim Obereti ambaye yeye ni mwanzilishi wa asasi ya The Maria Spinal Cord Injury Foundation. Atatuelezea hasa, kabla ya kutuelezea asasi yake, atatuambia ugonjwa huu ama tatizo hili la uti wa mgongo. Kwa maana yeye sio dokta mtazamaji, kwa atatuelezea mgonjwa anakuwa anajisikia vipi, lakini kwa kiasi gani maisha yanaweza kuendelea. Karibu sana Mariam katika studio za Mlimani leo, na tumefurahi sana kuungana nawe katika kipengele hiki cha Jahara.
Asante.
Moja kwa moja tuambie kwanza, wewe sio dokta, huwezi kujua kwamba labda inasababishwa na nini, lakini wewe umesha experience tatizo hili la uti wa mgongo. Mgonjwa anakuwa anajisikiaje, maumivu au inakuwaje?
Kwanza kabisa hili tatizo huwa linatokana mara nyingi kupata ajali za gari, pikipiki au kupigwa kwenye jeraha la uti wa mgongo nyuma ya spinal cord. Kwa hiyo unapokuwa unapata hilo tatizo la uti wa mgongo, unakuwa unapooza sehemu ya chini au sehemu ya juu kwenye mikono au mwili mzima. Kwa hiyo kuna maumivu unakuwa unasikia, unapata maumivu kwa sababu mwili unakuwa umepata ganzi. Yeah.
Kwa mfano wewe, turudi kwa upande wako moja, maana umetajia sababu ajali ama kupigwa na nini. Wewe kwa upande wako ulipata ajali ama nini hasa kilitokea?
Mimi nilipata ajali ya gari.
Lakini maisha yanaendeleaje na maumivu yanakuwaje, lakini pia matibabu?
Matibabu yanawezekana kama ukiwahi yale masaa 72 yasizidi hapo. Matibabu yanawezekana na kurudi kwenye afya inawezekana kwa kuzingatia mazoezi. Na mimi sasa hivi nafanya mazoezi baada ya kupata matibabu.
Tunaweza kusema wewe ni shujaa kwa upande mwingine, kwa sababu kama hivi umepata tatizo lakini umetambua kwamba maisha yanaendelea, umekubali hivyo na maisha pia yanaendelea mpaka umeweza kufanya jambo la kipekee kufungua hii asasi. Tuambie hasa asasi yako inahusiana vipi na watu wenye tatizo hili la uti wa mgongo, lakini pia mpaka sasa hivi maendeleo yake, kama ulivyosema umeisajili muda si mrefu.
Maendeleo yake sio mabaya kwa sababu ndo kwanza tumeanza na usajili kama siku chache tu zilizopita ndo tumepata usajili. Asasi yangu hasa inajishughulisha na watu waliopata jeraha la uti wa mgongo, ambao ni kuboresha hasa ubora maisha yao, jinsi namna ya kuishi kiafya, kiuchumi na jinsi ambavyo kukabiliana na changamoto ambazo wanakutana nazo, kuweka maisha yao vizuri na familia zao pamoja na jamii.
Kitu gani kilikusukuma hasa mpaka ukaamua kufungua asasi hii?
Kutokana na changamoto ambazo mimi nilizipitia. Mimi nilikuwa nimelazwa pale Muhimbili, nilikuwa naona watu ambao walikuwa wanapata shida. Mimi niliweza kufanikiwa hususan kwenye damu. Watu wanashindwa kupata damu kwa wakati, yani muda wanatakiwa kwenda kufanya operation. Pia operation ni gharama sana. Kwa mimi niliweza, so kutokana na familia yangu pamoja na watu ambao walikuwa upande wangu waliweza kunisaidia. Kwa nikaona hichi kitu kwamba hawa watu wanahitaji msaada. Nikaona nifungue hichi kitu ili niwe kama balozi wao kwa ajili ya kusaidiana nao kwenye hili.
Kwa hiyo unadhani taasisi yako, asasi yako ambayo umeifungua hivi sasa itakuwa na chachu gani kwa hawa wagonjwa wa uti wa mgongo? Itawasaidia vipi? Lakini pia msukumo mpaka sasa una malengo ya kuwafikia watu kiasi gani ambao tayari wamekwishapata tatizo hili?
Malengo yetu sasa hivi asasi yetu ndio inashughulikia, tuko kwenye mpango mkakati wa kuweka kuhusiana na mahospitali, kukusanya database kwamba wako sehemu gani ili tuwafikie, tuweze kusaidiana nao. Yeah.
Tutazamie siku ya kesho ambayo ndo maadhimisho haya yatafanyika. Wewe unatarajia kufanya nini siku ya kesho? Mpaka saizi hatuwezi kusema unatarajia kuwa umeshakuwa barozi kama ulivyosema. Kesho unatarajia kufanya nini?
Kesho tulikuwa tunatarajia kwenda pale hospitali Muhimbili Moi, kwenda kuonana na wahanga wenzangu wenye jeraha la uti wa mgongo, kwenda kuwafariji pamoja na kuwapa msaada. Mimi peke yangu siwezi, kwa nilikuwa naomba jamii iungane pamoja nami kushirikiana kutusaidia tuweze kuwafikia wagonjwa kwa kuwapelekea misaada mbalimbali kama wheelchairs, diapers za watu wazima, maji, juisi na pamoja na kama wanaweza kutuchangia ili kuna wagonjwa ambao wapo wodini pale wanashindwa kufanyia operation kutokana na gharama za matibabu.
Kuna muda ulizungumzia suala la damu na kesho umesema kwamba unatarajia kwenda jamii pia ikuunge mkono kwenda kuwafariji hao watu wenye tatizo la uti wa mgongo, lakini pia kupeleka vitu mbalimbali. Kuna muda ulizungumzia suala muhimu sana, suala la damu. Je, hiyo kesho ni moja ya wito wako kwa jamii kusaidia kuchangia damu ili kusaidia matibabu kwa watu ambao tayari wamekushapata tatizo hili?
Yani kama inawezekana watu wanaweza kutuchangia damu kwa kesho pia tungeshukuru sana.
Watu wanaotutazama sasa hivi wako maeneo mbalimbali, wako wengine mbali na huenda wangetamani kuchangia, labda wanakufikiaje wewe kama barozi ama wanatumia njia gani hasa kuchangia hao wagonjwa?
Kuna namba za simu ambazo nitazitaja: 0747 006556. Wanaweza kututumia mchango huku, sisi kama asasi tutafikisha mchango yao.
Mtazamaji, tumeketi hapa na Mariam Kassim ambaye yeye ni mwanzilishi wa taasisi ya The Maria Spinal Cord Injury Foundation ambayo imejikita kabisa katika kuhudumia watu ambao wanatatizwa majeraha la uti wa mgongo, na siku hiyo ya uti wa mgongo inatarajiwa kuadhimishwa siku ya kesho, ambapo yeye Mariam kama alivyosema atakuwa barozi na wanatarajia kwenda kuwasaidia hao watu kwa kuwapa misaada mbalimbali. Tuzungumzie changamoto kwa uzoefu wako kidogo. Nadhani watu ambao wameathirika na ama wamepata ili uti wa mgongo wanapitia changamoto gani hasa katika jamii?
Changamoto ziko nyingi. Kuna baadhi ya watu wanatengwa na familia, yani familia inaona kama ule ni mzigo kwenye mahusiano. Kuna watu wengine kama mtu anakuwa ameoana na mtu wake au wako kwenye mahusiano, mtu anakuwa anamwacha mtu kwenye kipindi kile anapokuwa anapata tatizo, anaona kama kuna mzigo. Kwanza ile hali ambayo ya mtu tu kutumia ile pampers inakuwa inampa changamoto sana, anakuwa hakubaliani na ile hali.
Kwa hizo ndo changamoto hasa ambazo wanakuwa wanazipata. Kuna changamoto nyingine zaidi?
Changamoto kubwa ni hivyo, yani watu wanakuwa hawajikubali, jamii pia naye inakuwa haiwakubali, inawatenga, inawanyanyapaa. Kwa hiyo ile kitu ni kitu kikubwa sana kwetu kwamba jamii inatutenga. Yani naona kama mfano mtu anaona hawezi kuja kukufuata, hawezi kuishi na wewe.
Tuzungumzie kwa upande wako, umeshakumbana na changamoto hii labda ya mtu anakunyanyapaa na kutenga?
Mimi nilipata changamoto kwenye mahusiano yangu. Mahusiano yangu yalikufa baada tu nilipopata tatizo. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Umesema kwamba watu lazima watambue kwamba maisha lazima yaendelee, hasa katika suala zima labda la uchumi. Mtu anaweza akawa amekata tamaa kwamba mimi sasa hivi nimeshapata hili tatizo, siwezi kuendelea tena, siwezi kufanya kazi na nini. Labda wito wako kwa watu ambao tayari wameshapata uti wa mgongo, unaweza kuambia nini kama wewe ambavyo hujakubaliana kwamba lazima nifanye kitu na tayari umeshafanya kitu ambacho kinaigusa jamii kwa namna moja ama nyingine? Unadhani katika suala zima la uchumi unaweza kuambia nini watu ambao tayari wameshapata uti wa mgongo?
Mimi napenda kuwashauri wahanga wenzangu kwamba kuna, kwa mfano, mtu labda alikuwa yeye dereva wa magari makubwa, inawezekana hasirudi tena kwenye kuendesha gari, akatafuta tu kufanya biashara, kwa sababu sisi kama asasi yetu pia tunawafundisha jinsi ya Kuwekeza katika mapato, kwamba tunawafundisha jinsi namna ya kufanya biashara. Kuna biashara nyingi za kufanya za kutumia mikono, unaweza kufanya hizo na maisha yanaendelea, ili wasiwe tegemezi sana.
Kwa upande wako wewe mpaka sasa hivi unajihusisha na nini?
Mimi ni mfanya biashara, nauza unga wa lishe na nauza pia sabuni za kuogea. Yeah.
Labda sasa kwa kifupi sana, muda nao si rafiki, unaweza ukawa na wito gani kwa jamii? Maana nyinyi pia ni sehemu ya jamii na jamii inatakiwa pia iwatambue, lakini pia iwasaidie kwa namna moja ama nyingine, kama wewe ambavyo umekuwa mfano pamoja na kuwa na tatizo hilo, lakini bado unaihamasisha jamii wachangie watu ambao wamepata uti wa mgongo, lakini pia bado unawafariji watu ambao wana tatizo kama lako. Unaweza ukaiambia nini jamii kwa watu ambao wana tatizo la uti wa mgongo?
Naweza tu nikasema kwamba mi nachoomba jamii isitusahau, isitutenge, na sisi ni binadamu kama wao, kwa sababu ili jeraha la uti wa mgongo inampata mtu yoyote, hata wewe inaweza ikakupata.
Hakika.
Yani huwezi jua, yani inatokea kwenye maajali, mtu unaweza katika kupigana, kudondoka, kwa yani wasitutenge. Hili ni hichi tatizo ni kwa mtu yoyote. Ya watukumbatie tu, kama kuna kazi za ajira, mtu amesoma, wawaajiri tu. Yeah.
Mbali na biashara, wewe kama ulivyosema wewe ni mfanya biashara, mtu mwenye tatizo hili anaweza akafanya labda shughuli gani nyingine ya kiuchumi tofauti na biashara?
Tofauti na anaweza akaenda kusomea hata kwenye uandishi wa habari, anaweza akachukua elimu yoyote ambayo yeye anaweza, yeye ambacho kitu anaweza kufanya kwa muda huo. Yeah.
Shukrani sana Mariam kwa kuungana nasi. Lakini kwa kumalizia sasa hiyo siku ya kesho, tunaamini kwamba waathirika ni wengi, lakini huenda pia jamii haitambui. Kwa mfano hata mimi nilivyokuona sikujua kwamba labda una shida hiyo na nini. Unadhani jamii kama jamii itambue mchango wenu kwa kiasi kipi, lakini pia katika kuwasaidia nyinyi kufikia malengo yenu? Kwa mfano wewe saizi umeshafungua asasi yako, jamii inaweza ikasaidia vipi? Maana saizi watu labda watakuwa wameshapata uelewa kwamba kuna watu wenye tatizo hili. Nadhani vitu gani katika kuwasaidia jamii inaweza ikavipa kipaumbele?
Kwenye elimu, kazi na kutoa fursa kwenye biashara. Yeah.
Shukrani sana. Labda kwa kumalizia sasa, neno lako la mwisho kuelekea hiyo siku ya kesho, siku hii ya uti wa mgongo. Lakini kabla ya kumalizia, kwanza unadhani siku ya maadhimisho ya siku ya uti wa mgongo, watu ambao mmepata jeraha hili, kwanza ina umuhimu gani kwenu nyie waathirika?
Kwetu sisi ina umuhimu kuhimiza kwamba tusijisahau, kwamba maisha lazima yaendelee kwa namna moja au nyingine. Yani maisha lazima yaendelee. Kuna watu wako ndani hawatoki, yani wanaogopa kwamba mimi jamii itanichukuliaje. Mtu anashindwa labda kwenda kufanya hata shopping kwa sababu anaona watu watanishangaa. Yani wanashangaa kutumia tu kiti. Kwanza tu neno lile la kumuita mtu mlemavu yani linakuwa linamkwaza. Yeah.
Kwa hiyo wito wako labda kuelekea siku ya kesho kwa kumalizia kwa dakika moja hivi.
Kwa kumalizia, mimi naomba jamii muungane pamoja nami kesho pale Moi, makutano Moi, saa 4 asubuhi tukawafariji, kwa sababu unajua bwana, mimi nili experience nilikuja kuona hospitali na watu tofauti tofauti. Sasa mfano ukija wewe kumfariji mgonjwa, yeye ni tayari ni tiba ile, kwamba anaona kwamba kumbe kuna watu wanatujali, kuna watu bado wanatupenda. Kwa hiyo naomba jamii ungane pamoja nasi na pia wasisahau kutusaidia kutuletea vitu vya mahitaji vya wagonjwa vya kila siku. Diapers za watu wakubwa, pamoja na maji ya kunywa, pamoja na kiti cha magurudumu mawili ambayo ni wheelchair, pamoja na juice na maji. Wale ambao wako mikoani wasioweza kufika, watuchangie kwa kupitia namba 0747 006556. Na mimi na asasi yangu tutawafikishia michango yao.
Shukrani sana Mariamu. Mtazamaji, kama alivyosema Mariamu kwamba kesho anakaribisha jamii, lakini mtu mmoja mmoja kuungana naye kuwasaidia misaada mbalimbali, lakini pia kuwaletea mahitaji watu hawa ambao wana tatizo la uti wa mgongo kesho katika hospitali ya Muhimbili. Nadhani utakuwa jamii pia inaweza kujumuika naye kwa namna moja ama nyingine, lakini kama alivyosema Watu ambao wako mbali ama nje ya jiji la Dar es Salaam, lakini ndani pia ya jiji la Dar es Salaam, lakini huenda kutakuwa kutokana na sababu moja ama nyingine mtu hawezi kufika pale yeye kama yeye. Kuna namba za simu sasa hivi teknolojia imekuwa, mtazamaji, hivyo unaweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine kupitia namba ya simu kama alivyohitaji. Unaweza ukairudia pia Da Mariam.
0747 006556.
Hiyo ni Vodacom, kwa maana hiyo unaweza kutuma kupitia M-Pesa, si ndio?
Yeah.
Mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha Jahara sehemu ya kwanza. Tafadhali endelea kumakinika nasi kwa maana tutarudi hapa hapa tena katika Jahara sehemu ya pili. Shukrani sana Mariam kwa kuungana nasi na tunakutakia yote mema siku ya kesho katika jambo ambalo unaelekea kulifanya.
Asante sana.
Karibu tena mtazamaji, na tumerejea baada ya Jahara sehemu ya kwanza na sasa tupo katika Jahara sehemu ya pili.
Shura, rudisha kidogo. Ile sio inaruka.
Jambo kubwa ambalo tumeketi kulijadili hapa ni ukatili wa kingono kwa watoto, na tupo na mgeni Mwalimu Dotto kutoka mtandao wa kijinsia TGNP. Karibu sana Mwalimu Dotto studio za Mlimani, tunafurahi sana kuungana nawe katika Jahara sehemu ya pili. Moja kwa moja tungependa kufahamu kwanza ukatili ni nini, lakini pia ukatili wa kingono kwa watoto.
Asante. Neno ukatili ni dhana pana kidogo, sababu ukatili tunaozungumza katika mawanda mapana, mawanda ya kijamii, ya kiuchumi na hata ya mawanda ya kisiasa. Lakini ukatili ni dhana ya kumfanyia mtu kitu kinyume na haki za binadamu. Mfano, ukimuua mtu umemkatili, ukibaka umekatili, ukifanya nini, yaani ukienda tu kinyume na haki za binadamu basi umefanyaje?
Aha.
Umemkatili. Yeah. Hiyo ndio dhana halisi ya ukatili. Sasa huo ukatili unaweza kuwa ukatili wa kijinsia, unaweza kuwa ukatili wa kiuchumi. Yaani kama wewe umeoa ukamnyima, kumwambia mke wako hapana, nimekuoa tu imetosha, kaa ndani, hutakiwi kwenda kufanya shughuli za kiuchumi nje, pale umemkatili kiuchumi. Yeah.
Sasa leo tumejikita sana kuzungumzia ukatili wa kingono hususan kwa watoto. Labda tuambie ukatili wa kingono kwa watoto ni nini hasa?
Ya, kama nilivyotangulia awali kwamba ukatili wa kingono unaingia moja kwa moja katika kundi la ukatili wa ngazi ya kijamii. Sababu ngono ni masuala ya mahusiano, mahusiano ni issue yoyote inayohusiana na masuala ya kijamii. Sasa kwa watoto tunapoangazia ukatili kwa watoto, hatuwezi kuangalia tu ukatili kwa watoto bila kumjua mtoto ni nani. Sasa kumjua mtoto ni nani, tutamrejea maana halisi yenyewe ya mtoto, imekuwa kidogo ina shida hapo, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 inamtemu mtoto kama mtu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18.
Aha.
Umeona? Lakini mtoto kwa dhana ya jamii anaweza akawa hata wewe pia ni mtoto kwa mama yako, mama yako ni mtoto kwa mama yake.
Hakika, hakika.
Kwa hiyo dhana inakuja hivyo. Ila sasa tukienda kimikataba na kikatiba, mtoto atabaki kwa mtu aliye chini ya umri wa miaka 18. Huyo ni mtoto. Sasa ukisema ukatili wa kingono kwa watoto, manake ni kile kitendo cha kumuingilia mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18. Sasa hapa kidogo kwa kijamii inaleta changamoto kwa sababu kuna gap la kisheria ambalo linafanya sasa hata mtu akimuingilia mtoto wa miaka chini ya anasema hapana, ina hivi, anaweka sababu vingi, lakini zile sababu za kisheria haziwezi kukupa wewe mandate ya kumuingilia mtoto aliye chini ya miaka 18, kwa sababu katiba ni sheria mama. Kanuni yote au sheria yote itakayojaribu kukinzana nayo basi ile sheria imefeli, inakuwa chini ya katiba. Sasa kama katiba inamtambua mtoto ni mtu aliye chini ya umri wa miaka 18, wewe ni nani hadi ufanye hivyo? Kwa nini tunasema hayo? Kwa sababu wapo wengine wanatumia vibaya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Wanasema bwana, sheria ile inampa mandate kabisa kwamba mtoto akiwa na miaka 15 vizuri bwana, sisi tunachukua tu mzigo. Sasa akiwa na miaka 15 unachukua mzigo ni sahihi wewe unavyosema, lakini unatakiwa ujue sheria ya ndoa haina nguvu kama katiba. Lakini sio tu sheria ya ndoa wala katiba, hata UN, katiba ya UN inamzungumza mtoto aliye chini ya umri wa miaka 10 na ngapi? 18. Kwa hiyo kumuingilia mtoto isiwe sababu. Yaani usitumie sheria hiyo kuwa sababu kwamba nahalalisha ninachokifanya. Hapana, rasho unakuwa unatenda kinyume na haki za binadamu, Maanake unatenda kosa na ni kosa la jinai kama kosa mengine.
Hapo ndo kanaingia kale kausemi kwamba wakati wewe unasubiri embe liive mwenzio anakula na chumvi. Tusonge mbele, labda tuangalie tatizo hili la ukatili wa kingono kwa watoto kwa jamii. Ukubwa wake hasa kwa sasa hivi ukoje?
Tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa, na nadhani kama tukifanya jamii ika break silence, ikavunja ukimya, tutaona ukubwa wa tatizo ni mkubwa sana. Kwa sasa ni takwimu tulizonazo. Kwa mfano Legal Human Rights wanafanya ripoti kila mwaka. 2017 walitoa ripoti, 18 walitoa ripoti, tunasubiri 2019. Kwa 2018 inaonyesha kwamba watoto 394 hubakwa. Sasa nikisema ubakwa tu moja kwa moja maana yake ni wasichana. Na 533 hulawitiwa. Kulawitiwa na kubakwa yote ni ngono. Sasa huu ni wastani wa kwa mwezi. Kama watoto 533 hulawitiwa kwa mwezi, utagundua ni almost 600. Kwa hiyo leo mimi na wewe tukiwa tumekaa, utachukua 600 utagawa kwa 30 zile siku za mwezi, utagundua kwamba ni watoto wangapi wanabakwa kwa mwezi. Manake Tanzania hii watu kama watoto 20 leo wanabakwa, au wasichana 10 watakuwa mfanyaje? Wamebakwa. Unaona tatizo hili ni kubwa. Ukubwa wa tatizo sasa tunauona kwa sababu ya ukuaji wa tatizo. Kwa mfano 2017 matukio ambayo yalikwisha kuripotiwa katika madawati mbalimbali ya polisi ilikuwa 1648. Sasa kufikia 2008 katikati mwezi Juni na Julai, namba ikawa twice kutoka 1648 mpaka kufikia 6376. Umeona ongezeko eh? Ni ongezeko kubwa. Sasa ikumbuke ongezeko hili sio ongezeko la lile, ni kwa sababu elimu kubwa imetolewa, watu wengi wamekuwa sasa na moyo wa kwenda kutoa taarifa. Watu wamekuwa na uelewa kwamba kumbe kufanya hivi ni kosa la kisheria. Wapo ambao hawajapata elimu hii. Kwa pengine kuna uwezekano mkubwa idadi hii tulionayo ikawa ni kubwa zaidi ya hii, kwa sababu anayefanya ukatili kwa asilimia kubwa ni mtu wa nyumbani karibu yako. Watu tuliwapa mamlaka, wanaweza kuwa walimu, wachungaji, wanaweza wakawa ndugu, jamaa, hata baba kumfanyia mtoto sio kitu cha kustaajabisha sana kwa ulimwengu wa sasa hivi uliotawaliwa na mmomonyoko wa maadili. Yeah.
Sasa umezungumzia suala la kuvunja ukimya kwa jamii. Unadhani kila mtoto anaelewa kwamba kwa mfano mtoto wa kike ama wa kiume ameingiliwa kingono? Unadhani watoto lakini pia hata jamii wana elimu ya kutosha kuhusiana na huu unyanyasaji? Maana mwingine anaweza anakawa ananyanyaswa lakini hatambui kwamba hapa nanyanyaswa.
Ni dhahiri kwamba hata serikali nayo inatambua kwamba elimu zaidi inatakiwa itolewe kwa jamii. Ndio maana serikali ikaja na mpango na MTAKUWA, mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Na malengo makubwa ya serikali ni kufikia angalau 50% kwa 50% iwe imeisha. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba tatizo hili ni kwamba jamii inahitaji ipate elimu. Kwa hiyo elimu ya kutosha haitofanywa tu na serikali, itafanywa na wadau. Kwa hiyo kwa sababu ni wazi kwamba jamii haina maarifa ya kutosha juu ya jambo hili, taasisi, serikali zinafanya juhudi kila siku kuhakikisha kwamba elimu ya kutosha inawafikia nini walengwa. Utakuwa shahidi kwamba taasisi nyingi ukienda CDF wana gender club, sijui TAMWA wana gender club, TAWLA wana gender club, si wenyewe TGNP tuna gender hubs. Yaani ni majina tu yanabadilika. Lakini tatizo sasa hayawi majina. Tatizo inakuwa ni hatuna uniform curriculum. Yaani hatuna mwongozo mmoja kwamba sasa TAMWA atumie huu kuelimisha watoto wale. Kila mtu ataenda. Sisi tunatofautiana. WILAC hawa wengine wanaenda ni paralegal, wanaenda na mithili ya kisheria. Kwa hiyo watakuwa wanawatetea watoto kwa mithili ya kisheria. Wengine tutawatetea watoto kimithili ya kisaikolojia, kijinsia na mambo kama haya. So tunahitaji serikali ishirikiane na wadau kutoa uniform curriculum. Unajua ni jambo gumu kuchange mtaala, ni jambo gumu sana, sio jambo rahisi, linahitaji mchakato. Na hususan swala kama hili linahusisha wizara zaidi ya moja. Na kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri, ndio hata kipindi unapitisha MTAKUWA kulikuwa na zaidi ya wizara 12. Na kila wizara ilikuwa kiapo namna gani inaweza ikafanya hili jambo.
Mtazamaji, tumeketi kambi hapa kujadili mada inayohusu ukatili wa kingono kwa watoto na tupo na Mwalimu Dotto kutoka TGNP. Tufanye mlinganisho kidogo. Ukiangalia mjini na vijijini, Kuna utofauti katika kuanzia huduma za kijamii, lakini pia hata suala zima la elimu. Unaweza kukuta watu walioko mjini wanapata elimu iliyo bora zaidi kuliko watu ambao wako vijijini. Sasa nyinyi kama watu ambao mnadili na masuala ya kijinsia, mnawafikiaje watu ambao wako vijijini katika kuwaelimisha hususan suala hili la ukatili wa kingono kwa watoto?
TGNP hatuko tu mjini. Tunafanya kazi mjini, tunafanya kazi vijijini. Sisi tumejikita na tuwaga mara nyingi sana tunakuwa mstari kipaumbele, mstari wa mbele sisi wenyewe kuhakikisha kwamba elimu kwa watoto inafika kwa wakati, inafika kwa mbinu stahiki. Na nikisema mbinu stahiki maana yake tunakuwa tuna mbinu tofauti tofauti. Kwa mfano this time tuna kampeni ya 155. Unaweza kuona 155 kajiuliza 155 ya nini? Tunajua kumfikia kila kaya mimi kuipeleka inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo lazima tufikirie mbinu mbadala. 155 manake mimi nikikwambia mwandishi wa habari kuhusu habari za kijinsia, nategemea wewe utawapelekea watu watano na wale watano watawapelekea watu watano. Sasa hiyo inakuwa ni binary system. Utagundua namna gani taarifa zitaenda kwa haraka zaidi. Kunakuwa kuna ile information dissemination inakuwa inaenda kwa speed kubwa, kwa speed kubwa sana. Kwa hiyo kama hivi mimi nikikwambia wewe, wewe ukiambia watano, watano wakiambia watano, mpaka kufikia saa 10 tukikutana utakuta tumegundua tumemwambia zaidi ya watu 725.
Tumeshatengeneza kama kijiji kabisa.
Kwa hiyo ni kijiji kikubwa sana. Kwa taarifa ambayo mtoto angeipata akiwa shule, anaweza akaipata akiwa nani?
Nyumbani.
Akiwa nyumbani, akiwa mtaani, akiwa nani. Ndio maana sisi tunasema elimu ya kijinsia, elimu ya ukatili si lazima itolewe shuleni tu. Kila mwanajamii, kila asasi, kila mtu anatakiwa ajihisi kwamba ni jukumu lake kufanya zoezi hili. Ni jukumu lake kupiga vita ukatili na kupiga ukatili wa aina yoyote kwa mtoto, hususan ukatili wa kingono ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo isitokee ukakaa barabarani. Siku moja tulikuwa pale Mwenge na mwanaharakati wa ngazi ya jamii anaitwa Bishaga Suleiman. Kuna watoto walikuwa wanachukuliwa pale kwa chini, kuna mtu anaitwa Mkongo, wanampeleka kule. Watoto wanatoka shule, wanafika pale wanachukuliwa, wanapelekwa chini. Sasa ambia Bishaga anambia wanapelekwa wapi wale? Tuanze kufuatilia. Sasa tuanze kufuatilia, kumbe ni mtu aishaweka kama kidangulo. Ni watoto wakitoka huko wanaenda kubadilishia nguo mule nini, ndipo ambao wanaume wanaume wanawachukulia kama yeye alikuwa kama wakala vile. Sasa kama sisi tusingesema, pengine watu wengine wasingesema, na kwa sababu jamii tumeshachukulia mazoea. Sasa wewe kama ni mwenye nyumba usiruhusu hicho kitu kikafanyika ndani kwako. Wewe ni rafiki, wewe ni dada, ukiona mtoto anafanyia mwambie hapana, hii imefanyaje? Imetosha. Usifanye ukiona hivi. Kingine, sisi katika kampeni ya 155 huwa tunatamani sana jamii ijifunze kuhusu viashiria. Ukijua kiashiria itakurahisishia wewe kuzuia tukio hata kabla haijatokea. Kwa hiyo wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Sasa ukisubiri mpaka mvua inyeshe ndio utafute mwamvuli inakuwa shida. Sisi tunategemea ukiona kiashiria tu uanze kuchukua hatua. Kwa mfano, tunawaambia wanafunzi mashuleni, ukiona mwalimu leo anakupa 10, haukustahili kupata 10, jichunguze. Kesho atakupa 20, jichunguze.
Nini na
Atakupa 30, jichunguze. Siku akikupa 3, utavunjika moyo sana. Lazima utamfuata afu atakwambia, 3 inapatikana hivi. Sasa kwa sababu wewe ulishakuwa top scorer darasani na ndio status uliotengeneza, hutokubali ifanyaje?
ishuke.
Ishuke. Na huko kati tumesema hauna mwanamke, hauna mwanaume. Mwalimu naye ni mtu kama mimi, daktari, mtumishi, shehe, viongozi wa serikali, wote ni watu kama sisi. Wana mioyo, wanaendeshwa na hisia na wenyewe kama sisi. Kwa hiyo swala la ukatili hili linaweza kufanyika kwao, hata kwa baba yako, hata kwa nani yako. Kwa hiyo moja. Mbili, tunajaribu kuambia, hebu angalia, tuna tamaduni ambazo kidogo ni kinachooga kiashiria cha usa cha ukatili. Yaani wewe mtoto wako wewe, mimi na wewe kwa mfano, tuna utani tu pale mtaani. Alafu una mtoto mdogo, afu kila siku unamuita mchumba, mchumba, unachukulia simple tu. Na siku unakuja kuomba hela ya vocha, unaombea sikupi mwanangu wewe. Yule mtoto anakuwa maneno huumba.
Maneno yanauma.
Maneno huumba. Kwa atakuwa, ipo siku ukimkuta sehemu utashindwa kumfanya kwa sababu ulishambariki wewe mchumba wake. Kwa ni dhahiri kwamba tukaanza kubaini viashiria. Ukiona tukiashiria ni kwamba wewe ukiwa unataka kuomba rushwa ya ngono kuna viashiria unavijua kabisa. Sasa ukiona viashiria kataa kabisa. Piga nani vita. Kingine, hebu tunapenda kwa jamii sana hiyo ijaribu kutoa, kuna mambo ya kufanya kama ukatili ukitokea. Kuna mambo ya kufanya kama ukatili ukitokea.
Kampeni inasisitiza kabisa kama ukatili ukitokea, moja, hifadhi ushahidi. Sheria ni ushahidi. Sheria tunazo nyingi sana. Sheria za watoto tunazo nyingi za kutosha, zenye nguvu, na tena zinafanya kazi kwa combination. Sasa sheria ya elimu inafanya kazi kwa combination na sheria ya afya. Unajua ndio hapo huwa naambia watu, ukisema mimi dini yangu kama vile inaniruhusu niwe mtoto wa miaka 15 hivi, unajua sheria ya afya kwa mtoto ya uzazi inasemaje kuhusu mtu anayezaa akiwa na chini ya umri wa miaka 15? Kwanza kipossibility tu ana uwezo mkubwa sana wa kupoteza mtoto au yeye mwenyewe akapoteza nini?
Maisha.
Akapoteza maisha.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo sheria hizi zinafanya kazi, lakini hizi sheria haziwezi kufanya kazi kama wewe hautotunza ushahidi. Hiyo moja. Mbili, mtoto anatakiwa apeleke katika kituo cha afya. Yaani mtoto kawaida sasa hivi dozi zipo. Akiingiliwa tu hapo hapo anatakiwa aanze dozi. Dozi maalum.
Mhm.
Sasa dozi maalum ni pamoja na kuzuia maambukizi nyemelezi. Kwa sababu akiingiliwa leo pengine aliyemuingilia ana gono, pengine ana nini. Kwa hiyo ni rahisi wakati atafanyia uchunguzi takriban siku 7 ili kujua nini kinachoendelea mwilini kwake. Sababu hiyo ni moja kati ya athari, inaweza kuwa magonjwa, inaweza ikawa kisaikolojia, inaweza ikawa nini. Tatu, tunasema toa ushahidi, unga juhudi za kutoa ushahidi, kutimiza majukumu ya polisi na ustawi wa jamii. Ngazi ya jamii, mtu wa kwanza kupewa taarifa ni afisa ustawi wa jamii. Ngazi ya jamii, afisa ustawi wa jamii. Lakini kwa sababu ya miundo na mapokeo ya jamii zetu, hata wajibu wa afisa ustawi wa jamii tumekuwa kama vile hatujui. Tukienda ofisi ya kata tunamwona afisa ustawi wa jamii kama vile mwenyekiti wa mtendaji, yani mwenyekiti wa kata au mtendaji wa nini wa kata.
Mhm.
Kwa hiyo tunashindwa kupelekea, lakini labda sio kwa sababu ya labda hiyo, labda pengine uelewa au pengine kwa sababu tu utamaduni tunachukulia ni masuala ya aibu.
Mhm.
Kimsingi ni kosa kwa mtu mmoja au kundi la watu kumzuia afisa ustawi wa jamii kufanya kazi yake kisheria. Kwa sababu sheria hiyo hiyo ya mtoto inamtaka kabisa afisa ustawi wa jamii kama atahitaji uchunguzi zaidi ufanyike, atakuja. Na kama baba ukimficha mwanao, basi ana uwezo pia huyo afisa ustawi wa jamii kumwambia polisi twende ukasaidie kupekua. Na akipekua akimpata mtoto, wataenda watampima, watampeleka hospitali, ushahidi utachukuliwa, na baada ya ushahidi kukusanywa, mtoto yule atapelekwa katika nyumba salama. Sasa nyumba salama swala tena lingine huko kwa ajili ya ushahidi wa baadaye.
Mhm.
Lakini huko kabla sijakurudishia nani, niseme kwamba mtoto huwa halazimishi kutoa ushahidi.
Mhm.
Anatoa ushahidi katika, kuna mazingira ya mtoto kutoa ushahidi. Sio kila mazingira tu mtoto atatoa ushahidi. Ukiangalia sheria ya mtoto sura namba 13 kipengele cha 4 na cha kwanza kile kimeeleza na pamoja na 16 kimeeleza ni kwa mazingira gani mtoto atatoa ushahidi. Si kila mtu ana utaalamu wa kuongea na mtoto.
Mhm.
Yaani kuna mwingine tu mtoto akimuona sura yako tu mtoto analia. Sasa unategemea atakupa ushirikiano gani?
Hawezi.
Kwa anataka mkalimani mtoto, mtoto anahitaji mtu mwenye utaalamu, mtoto anahitaji uhuru wa kujieleza huyo huyo mtoto.
Mhm.
Kama atashindwa kabisa mtoto, basi mzazi atakuwa sehemu ya kumsaidia kutoa maelezo ya nani? Ya mtoto.
Tuzungumzie suala la madhara. Umegusia kidogo madhara mtoto akinyanyaswa au akifanyiwa ukatili wa kingono. Mbali na hayo madhara ya kisaikolojia, mtoto anaweza kupata madhara gani hasa akifanyiwa ukatili wa kingono?
Mbali ya madhara ya kisaikolojia, cha kwanza tafiti ni kuhakikisha kwamba tafiti zinaonyesha kwamba aliyefanyiwa ukatili ana possibility kubwa ya kuendelea kufanya ukatili. Yaani ukiona mtu ni mwizi, ukichunguza sana huko utagundua na yeye alishawahi kufanya hicho kitu.
Mhm.
Ukiona mama anamnyanyasa sana mtoto, ukichunguza sana utagundua malezi yake alikuwa. Kwa hiyo hawezi akaona furaha. Furaha yeye maishani mwake akawahi kufanyaje?
Kuipata.
Kuiona. Kwa kisaikolojia kama tukishindwa kupiga vita hivi, kama aliyebakwa, aliyebaka leo au aliyebakwa, huko mbele naye kubaka inaweza ikawa shida. Yaani anaweza kusema sioni, haoni kipya. Kwa sababu yeye alibakwa, hata akibaka anahisi kama ni kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo lazima tupige vita kabisa swala hili moja. Lakini mbili, kuna madhara ya kiuchumi. Yaani madhara tunaweza kupanga katika ngazi ya jamii na ngazi ya taifa.
Mhm.
Taifa linapoteza nguvu kazi. Kwa sababu ukibakwa, si kila anayebakwa anapona. Yupo anabakwa, anakufa, anabakwa, anapata maradhi, anabakwa kwa sababu ya stress, anajiua. Kwa taifa linapoteza nguvu kazi. Hiyo moja. Lakini pili, taifa linapoteza uchumi wake. Sasa nguvu kazi inaenda sambamba na uchumi.
Mhm.
Hebu tulishawahi kujiuliza ni kiasi gani taifa linatumia Kununua madawa kwa ajili ya kuwagharamia watu hawa, kutimiza au uratibu wa mipango hii. Kwa hiyo kama ni hospitali, chukua mfano wanaofanya abortion. Chukua mfano hapo, watoto wanaopelekwa kufanya abortion, wengi wanafariki, wengine wanaumwa, na ikikataa unaweza ukachukua muda gani hospitali? Zile gharama ni nani anayezimudu? Kwa anazimudu ngazi ya familia, inamudu serikali pia. Hiyo ni madhara pia. Lakini kingine ni kwamba inamnyima mtoto haki yake msingi kabisa. Tanzania ipo wazi kabisa. Moja kati ya matokeo ya kubakwa ni kupata mimba. Bahati mbaya sasa hivi mzee baba anakaza kweli. Ukipata mimba haiangalii mazingira. Kwa hiyo ukipata mimba wewe ni nje ya shule. Sasa wewe ulikuwa na mpango wa kuwa rais au makamu wa rais. Ni msichana wa miaka 14. Ndoto yako ndo kwanza imeanza, ni kama ndo mshumaa tumewasha. Umepata mimba. Umefukuzwa shule. Sheria zenyewe ziko wazi, sheria kanuni za uchaguzi ziko wazi. Wewe ulikuwa ndoto kuwa rais, lazima ugombee uende kwenye mambo ya siasa. Anasema mbunge awe na kiasi gani cha elimu, rais awe na kiasi gani cha elimu. Wewe tayari ile nafasi inaanza kufanyaje?
Kupotea.
Inaanza kupotea. Kwa hiyo wapo watu wanapoteza ndoto zao kwa sababu hiyo. Lakini kingine inaongeza utegemezi katika familia. Yaani piga hesabu mtoto wa mzee mtoto. Yule mtoto anamlisha nini mtoto mwenzie?
Lazima atahitaji msaada kutoka kwa familia.
Kwa utegemezi ukiongezeka ni ishara kubwa kwamba umasikini unaenda kufanyaje? Kuongezeka.
Kuongezeka pia.
Kwa sababu kama bibi wa huyo mtoto au babu alikuwa anafanya shughuli fulani, mzigo unafanyaje? Unaongezeka. Unafanywa maradufu na maradufu na maradufu. Hivyo kunakuwa kuna athari za kiuchumi pia katika ngazi ya familia.
Labda kwa haraka haraka, muda nao si rafiki, Mwalimu Dotto.
Yeah. Yeah.
Umezungumzia kwamba yani hatua za kufuata baada ya mtoto kufanyiwa ukatili huu wa kingono. Kuna usemi usemao kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Jamii sasa ina jukumu gani katika kuhakikisha inazuia masuala haya ya ukatili wa kingono kwa watoto?
Ni wajibu wa kila mwanajamii, sio serikali tu. Kila mwanajamii kupiga vita kabisa matendo ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto. Kama mwanajamii, wengi wao wanahisi kwamba wanashindwa kufanya kwa sababu hawajui, hawana elimu ya kutosha juu ya mambo haya, lakini pili, mila, desturi na tamaduni zao zinawabana. Kwa mfano, kule Kenya ilikuwa inaaminika kabisa kwamba mimi nikiwa mwathirika wa ukimwi, nikimbaka bikra nimepona ukimwi. Sasa bikra nyingi zinapatikana kwa watoto wa rika gani? Watu wa miaka 21, chini ya 18.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanawawinda kweli ili apone ukimwi. Lakini yapo mengi ambao wanasema kwa vile baba akambaka mtoto tukimpeleka hospitali nani mahakamani ni swala la aibu. Tuyamalize kinini?
Chini chini kifamilia.
Kwa hiyo ukibakwa utakubali ufanyiwe maamuzi?
Mimi nitakubali kwa sababu nimeshapata elimu.
Kumradhi.
Mimi kama mimi nitakubali.
Yaani wewe umebakwa tukufanyie maamuzi, mimi ninakufanyia maamuzi wewe.
Hapana.
Si lazima sheria iseme.
Ya, lazima sheria iseme.
Kwa kitu kama hicho. Kwa kingine ni kwamba kwa sababu elimu watu hakuna. TGNP mtandao tuna tarehe 24 mpaka tarehe 27 mwezi Septemba tunakuwa tuna tamasha kubwa la kijinsia. Na hii inaenda na sambamba na birthday yetu kubwa ya kutimiza miaka 25. Kitambo umri wa mtu mzima kabisa. So eneo lile ni sehemu ambapo watu waga tunatoa elimu ya kijinsia, na hivyo waga tunawakaribisha watu. Kupata fursa kama hizi tunapenda kuwakaribisha watu kwamba wadau, wananchi, wanafunzi, wakuu wa shule kama wapo wanasikia, ni vyema wakatumia fursa hii. Pale elimu ni bure, elimu hatuilipii. Watapata elimu ya kutosha juu ya ukatili wa kijinsia, na ile inaweza ikatusaidia sasa kutoa ile fikra kwamba hatukuwa tuna elimu ya kutosha, sasa tunaweza kufanyaje kuipata, kwa sababu katika hiyo tunaita kwa Kiingereza sasa gender festival. Wakati wa gender festival mambo mengi ya kijinsia yanazungumzwa, sio tu ya kijinsia, mwanamke na uchumi, kwa sababu watu wanasema umasikini ni chanzo cha ukatili wa nini, wa kijinsia. Kwa hapo watakuja kujifunza namna gani ya kujikwamua na uchumi ili tusiende kufanya nini, kufanya matendo ya ukatili wa kingono.
Shukrani sana Mwalimu Dotto. Mtazamaji, tumeelezwa mengi sana kuhusiana na ukatili wa kingono kwa watoto ambao tulikuwa naye Mwalimu Dotto kutoka TGNP katika Jahara sehemu ya pili. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha. Shukrani sana Mwalimu Dotto kwa kuungana nasi katika Jahara siku hii ya leo sehemu ya pili, na Karibu tena tutakapokuhitaji kwa masuala kama haya ya kijinsia, lakini wewe ni mwalimu bwana, kwa hiyo tutakuhitaji pia kwa masuala mengine. Endelea kusalia nasi, dondoo inafuata.
Asante.